Kwake si nyingi. Siku za mwanadamu alozaliwa na mwanamke za kuishi kwake si nyingi.
Naye huyo amejaa tabu nyingi, huja na kutoweka kama kivuli. Naye huyo amejaa tabu nyingi, huja na kutoweka kama kivuli.
Naye huchanua kama vile ua, kisha ukatwa na kunyauka. Naye huchanua kama vile ua, kisha ukatwa na kunyauka.
Naye huwa kama tone la mvua ipoteavyo penye nchi kavu. Naye huwa kama tone la mvua ipoteavyo penye nchi kavu.
Mwanadamu siku zake ni kama majani na ua la kondeni ndivyo stawivyo.
Siku zake majani,
Majani yote hukauka na maua hunyauka, ndivyo yalivyo maisha ya mwanadamu.
hukauka.
Na wenye hofu wakawa mashujaa, inawapole na wapole wa kunena wasiwe kunyama. Ihata leo wawataka watakatifu wako, inawe nawe wauliza tena, ni nani aliye atakaye ni mtume afundishe vijana, ili tayari Bwana wangu nitume mimi Bwana, nitume na mimi Bwana kama ulivyotumwa. Ni habari ya msamaha na dhambi kutubiwa, ni wahubiri hubiri wakosana waliopotea, iwokovu wokovu wa kutamka habari, lakini wewe waweza kutufanya tayari neno lako kwetu lijue tu tena roho yako hayatakuwa ya bure ya maneno yako.
Sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee makosa yetu kama nasi tunavyowasamee waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Asante. Kama una nafasi ya kukaa, unaweza kukaa.
Wamama tunyamaze.
Wazee wa kanisa wa hapa Tunduma tumekubaliana kwamba tukifika kanisani tusikute mtu analia. Tumekubaliana hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hatuombolezi. Tunasherehekea maisha ya mchungaji Singoi ambayo aliyaishi. Haleluya. Haleluya. Mungu alimpa siku zake, leo amemtwaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hapa kanisani hatuna muda mrefu, tuna muda mfupi sana. Jamani, hata wababa mnaweza mkasaidia kumbeba huyo mama ili ibada ziendelee kufanyika mahali hapa. Zakaria Singoi alikuwa akihudumu. Leo mwili wake umeingia hapa kwa mara ya mwisho, hatoingia tena. Tumefanya hivi kwa makusudi na kwa faida kubwa ya wanakanisa wa ushirika wa Tunduma. Lakini pia tumefanya hivi kwa kusudi la wanamtaa huu wa Nazareti, kwa sababu mchungaji alikuwa akiishi mtaa mwingine wa Nyerere na kata ya Chipaka. Kwa hiyo isingekuwa vizuri tukatoka hapa tukaenda Isanga moja kwa moja. Kwa hiyo jukumu letu hapa ni fupi. Kama kuna viongozi wa serikali ya mtaa huu wa Nazareti, maana mchungaji mliishi naye mlimfahamu, tutawapa nafasi muweze kuwa na neno lolote. Lakini pia naibu katibu mkuu wa Baba Askofu Mkuu atakuwa naye na maneno machache. Baada ya hapo kutakuwa kuna sala na kuaga na kwenda Isanga. Haleluya. Haleluya. Hivyo hii nafasi kwa haraka sana niombe uongozi wa mtaa wa Nazareti, kama mpo tayari, kama kuna mwakilishi, ni wakati wa neno lenu.
Mimi naweza nikasema alituaga wana ushirika. Alituaga, tumekuja kukumbuka wakati hili limetokea, kwa sababu alisimama madhabahuni na akasema, ninawaaga, nina safari. Baada ya kumwambia sana, kumpeleleza, akasema naenda Mbeya. Kwa hiyo mpaka hili tatizo linamkuta ndio tukaja kukumbuka kwamba ala, kumbe ndio maana alisema hivi. Lakini pia hakuishia hapo. Baada ya ibada kuisha, alituita vijana watatu chemba, yani kama siri, akasema nawaacha hapa muendelee kusimamia ibada hii. Mzee wa kanisa, ibada hii nakuachia mikononi mwako. Mpo watatu. Huyu akisahau, huyu anamkumbusha mwingine, huyu akisahau, huyu anamkumbusha mwingine. Kwa hiyo hapo hamwezi mkasahau. Kwa hiyo sasa Haya yote tumekuja kuyakumbuka baada ya hili tukio kutukia. Ndio maana tunasema kumbe alikuwa anatuaga, kwa sababu hajawahi sema kitu kama hiki. Kwa hiyo sisi wana ushirika wa Tunduma pia tunamshukuru mchungaji wetu David Singoi kwa sababu alipotuacha ametuacha pazuri sana. Ametuacha tumekomaa kabisa kabisa, ametufundisha vitu vingi sana, na alikuwa anaendelea pia na kutufundisha. Lakini ile sura, ile kitabu cha Waamuzi ambacho tulikuwa tunaendelea nacho, kumebaki sura hii moja ya mwisho kabisa ili tumalizie tukiwa pamoja naye, ndio akawa anaondoka. Lakini kwa sababu tunajua tulikotokea, bado tunao viongozi wataendelea kutushika mkono, tutaendelea kuwa pamoja. Lakini tunasikitika, ila ni safari ambayo kila mmoja ataiendea. Asante, mimi niweze kuishia hapa.
Tumekombolewa. Heshima kwa mwenyekiti au askofu wa jimbo hili la Tunduma. Heshima kwa wachungaji wote ambao tuko pamoja nanyi kumsindikiza au kumwaga ndugu yetu na mchungaji rafiki yetu jamaa yetu Mchungaji David Singoi. Heshima kwa wazee wa kanisa, wainjilisti, jumuiya ya kina mama wote mlio hapa, Wakristo wa ushirika wa Tunduma na wanamtaa wote, nasema Mungu awabariki sana. Hii safari ya mpendwa wetu ni kila mmoja ataipitia, hatutakwepa. Yesu alisemaje? Sema roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Juzi wakati tuko hapa niliongea neno moja, nikasema kifo cha mchungaji David kitufundishe sisi sote na kutukumbusha ni mambo gani inatupasa tujiandae. Na nikasema ni heri yeye kwa sababu kifo kimemkuta anaongea na Mungu, kuliko mimi ambaye pengine kifo kitanikuta niko shambani, niko kwenye gari, mwingine yuko kwenye anasa, mwingine yuko wapi. Mimi nasema ni heri ambaye kifo kilimkuta akiwa anasema na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Matendo yake na kazi zake kila mmoja atazikumbuka. Hivyo niwashukuru sana wanamtaa wa Nazareti ambapo pana jengo letu, kwa ushirikiano wenu, kwa umoja wenu, jinsi ambavyo mnaendelea kulitunza kanisa letu. Maana kutunza eneo hili ni pamoja na wenyeji mkiwa mnaishi nao salama. Kwa ni kushukuru mwenyekiti wa mtaa kwa ulinzi wa jengo letu. Mara nyingi sana Wakristo wetu wengi hawakai hapa, lakini mlinzi mkubwa wa eneo letu ni mwenyekiti wa mtaa na wakaaji wa mtaa huu. Tunasema Mungu awabariki sana. Kuondoka kwa mchungaji David si mwisho wa kuondoa jengo, hapana. Jengo itaendelea kuwepo hapa miaka yote, na Wakristo wapo, wazee wa kanisa, viongozi wengine, Wakristo wote wapo na wataendelea kuwepo. Tunahitaji umoja na ushirikiano. Pia niwaombeni na wanaushirika, maana si wote mtabahatika kushuka kule Isanga kuzika. Mungu awatie nguvu, Mungu awaimarishe, Mungu azidi kuzungumza nanyi kwenye kipindi hichi kigumu, lakini Mungu ndiye mwenye kutoa majibu. Yesu alisemaje? Akasema yastahili hii mbegu ife ili izalishe vitu vingine, izalishe mazao mengine. Kwa sisi tu wapitaji tunakufa, ila matendo yetu yanasomwa. Bwana Yesu asifiwe. Nitoe pia shukurani zangu na salamu zangu kutoka kwa katibu mkuu wa kanisa letu ndugu Jacob Jeras Chone. Amesema naomba unifikishie salamu za rambirambi kwa washirika wote wa Tunduma na wanamtaa wote. Anasema poleni sana. Tungekuwa na baba yetu askofu, naye alisema kwamba nami nitakuwepo kwa sababu mwili wa marehemu naenda kuingizwa kule kanisani, na stahili nami niwepo.
Ya kwa sababu ya majukumu mengine, nenda katibu, utatuwakilisha sisi sote, mtatukuta sisi huku Isanga. Kwa hiyo niseme baba naye anawapeni pole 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 sana. Kwa kusema haya machache, kwa sababu muda wetu ni mdogo mno, na hata kule Isanga wanasubiri kama ratiba ilivyo, na ibada zote zaenda kuishia kanisani. Mimi nami nawapeni pole sana, na Mungu atutie nguvu sote, kwa sababu David ni kijana mwenzangu. Mimi mwenyewe alikuwa ananipokea nikija hapa Tunduma vizuri, tunashirikana naye vizuri sana, na kuna mambo ambayo tuliagana naye wakati tunatoka kwenye mkutano ule wa Injili Chipaka. Alikuwa na mafundisho ambayo alinionyesha. Kwa hiyo ikabidi tuongee naye ni jinsi gani tupanue ile habari ile ya mafundisho, tupanue iende na mbele zaidi. Tukaidiana vitu vingi kwamba nenda kandae, niletee na mimi niendelee kusambaza huku. Lakini hayo yote tumwachie Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawashukuru sana na kushukuru mkuu, niwashukuru wote. Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
Tunashukuru sana kwa salamu hizo.
Baba, lala salama Singoi, tutakukumbuka milele kwa mazuri yako. Kilio, huzuni vimejaa kwetu, simanzi, huzuni vimeshamili kwetu. Kilio, wewe, kilio, mbona huna huruma? Kwa nini unachukua watu wale wa muhimu sana? Kwa nini kilio? Mbona hauna huruma? Kilio wewe, mbona unatuhuzunisha? Tena umetuachia simanzi kubwa. Baba, tutakukumbuka milele kwa yale uliokuwa ukitenda. Angalia, familia inakulilia wewe, kanisa zima linakulilia wewe. Wachungaji, maaskofu nao wanakulilia. Mbona imekuwa mapema sana? Kwa nini, kwa nini umetutoka? E Baba, angalia nasi wanakwaya tuna kulilia mchungaji wewe. Tulikupenda nawe ulitupenda Baba, leo hii hatupo wote Baba. Simanzi, huzuni vimeshamili kwetu. Kilio, oh, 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 Baba,
Lala salama Singoi,
oh, Baba David Singoi,
tutakukumbuka milele Baba.
tutakukumbuka
Lala salama Singoi, tutakukumbuka milele kwa mazuri yako.
yeah, Baba, yeah. Tutakukumbuka Baba. Lala,
Lala salama Singoi, tutakukumbuka milele Baba.
lala salama milele
Tutakukumbuka milele kwa mazuri yako.
Milele. Nenda, nenda, nenda wewe, tulikupenda, Mungu kakupenda zaidi. Hatuna budi kuamini kuwa kweli umetutoka. Tutakutana mbinguni kwa Baba, tutakutana mbinguni kwa Baba. David Singoi, nenda salama. Nenda, nenda, nenda. Mungu amepanga hivyo, uende wewe. Nenda salama, nenda salama.
Lala salama, Singoi,
Oh, Baba David
tutakukumbuka milele Baba.
Tutakukumbuka
Salama, Singoi, Tutakukumbuka milele kwa mazuri yako.
yeah, yeah. Tutakukumbuka Baba. Hey, lala,
Lala salama,
lala salama,
tutakukumbuka milele.
Milele Baba.
Lala salama, Singoi,
Lala salama,
tutakukumbuka milele kwa mazuri yako.
Milele.
Nimesema tangu hapo awali kwamba hatuna muda mrefu sana hapa. Kwa hiyo baada ya sala hii tutauaga mwili wa marehemu au kutoa heshima zetu za mwisho, alafu tutaingia kwenye magari na kwenda Isanga. Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Kama vile baba awahurumiavyo watoto wake, ndivyo Bwana anavyohurumia wamchao, kwa maana yeye anatujua umbo letu na kukumbuka kwamba sisi tu mavumbi. Mwanadamu siku zake zi kama majani. Wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi, na tangu milele ndiwe Mungu. Nawe si baba wa wafu, bali walio hai, maana wote huishi kwako.
Siku za mwanadamu alozaliwa na mwanamke za kuishi kwake si nyingi.
Kama kivuli. Naye huyo amejaa tabu nyingi, huja na kutoweka kama kivuli.
Naye huchanua kama vile ua, kisha ukatwa na kunyauka. Naye huchanua kama vile ua, kisha ukatwa na kunyauka.
Naye huwa kama tone la mvua ipoteavyo penye nchi kavu. Naye huwa kama tone la mvua ipoteavyo penye nchi kavu.
Mwanadamu siku zake ni kama majani na ua la kondeni ndivyo stawivyo.
Siku zake majani, oh yeah, ukauka,
Majani yote hukauka na maua hunyauka, ndivyo yalivyo maisha ya mwanadamu. Mwanadamu siku zake ni kama majani na ua la kondeni ndivyo stawivyo.
siku zake kama majani, oh yeah, ukauka.
Majani yote hukauka na maua hunyauka, ndivyo yalivyo maisha ya mwanadamu.
Huyu mpendwa wetu leo ameondoka, mwili wake warudi mavumbini. Huyu mpendwa wetu leo ameondoka, mwili wake warudi mavumbini.
Roho yake imerudi kwa Muumba wake, na matendo yake yamfuata. Roho yake imerudi kwa Muumba wake yoyo, na matendo yake yamfuata. Nenda kapumzike ndugu, tulikupenda sana. Nenda, ulikuwa ni shujaa ndugu. Nenda, nenda
Sana. Nenda. Kifo ni shujaa ndugu. Nenda. Tutaonana baadaye. Tuko nyuma yako. Tunakufuata nyuma. Tangulia.
Tulikupenda sana.
Kapumzike ndugu. Tulikupenda sana. Kifo ni shujaa. Nenda salama.
Tupyele misozi Yesu, tupyele misozi, tupyele misozi Baba, tupyele misozi, tupyele misozi Yesu, tupyele misozi, twalila, twalila, twalila. Tupyele misozi Yesu, tupyele misozi, tupyele misozi Baba, tupyele misozi, tupyele misozi Yesu, tupyele misozi, twalila, twalila, twalila. Hallelujah. Ichiya chizima wayaya chisilandila echiuza witwelelo watulumye myezo walinjiwe kankundwa wetu umuzima ilelonyo owatusya. Ichiya chizima wayaya chisilandila echiuza witwelelo watulumye myezo walinjiwe chiuza wetu umuzima ilelonyo owatusya. Ulali chete upiti chete twapotwa byotungachita twapelela mukulila tuliza tulolane ndileza kulonda oh. Upiti chete ulali chete twapotwa byotungachita twapelela mukulila tuliza tulolane ndileza kulonda oh, twalila twalila oh. Tupyele misozi Yesu, tupyele misozi, tupyele misozi Baba, tupyele misozi, tupyele misozi Yesu, tupyele misozi, twalila, twalila, twalila. Tupyele misozi Yesu, tupyele misozi, tupyele misozi Baba, tupyele misozi, tupyele misozi Yesu, tupyele misozi, twalila, twalila.
Kama vile baba awahurumiavyo watoto wake,
ndivyo Bwana anavyowahurumia wamchao.
Ndivyo Bwana anavyowahurumia wamchao.
Kwa maana yeye atujua umbo letu.
Kwa maana Tujua umbo letu, akujua wewe ulivyo, wewe jinsi ulivyo, Mungu anakujua.
Na kukumbuka ya kuwa sisi tu mavumbi.
Anasema ya kwamba kumbukeni kwamba sisi tu mavumbi.
Mwanadamu siku zake si kama majani,
Mwanadamu siku zake ni kama majani,
kama ua la kondeni ndivyo asitahilivyo.
kama ua la kondeni ndivyo anavyoishi mwanadamu, kwa sababu ua mara nyingine huchanua kwa wakati wake, lakini inapofika wakati ile ua inanyauka,
Maana upepo hupita juu yake,
maana upepo hupita juu yake,
kumbe haliko.
kumbe haliko. Yaani upepo unapopita ile ua huwa inatoka, inaondoka. Na ndivyo ilivyo mwanadamu anavyoishi katika ulimwengu. Itafika wakati ataondoka. Maisha yako yapo mikononi mwa Mungu.
Na mahali pake hapata jua tena.
Mahali pake hapataonekana tena. Mwanadamu akishaondoka, imekwisha kuondoka, hataonekana tena, watu hatamsahau. Lakini nakwambia siku ya leo kwamba maisha ulionayo wewe leo inatakiwa uyatengeneze. Maisha yako yanatakiwa yatengenezwe, matendo yako yanatakiwa yatengenezwe, kwa sababu unapotoweka wewe, matendo ndiyo yatakao kutangulia mbele za Mungu.
Amen. Bali fadhili za Bwana zinawamchao
Bali fadhila za Bwana zinawamchao wale ambao wanamtafuta Mungu, fadhila zao zipo, Mungu amezihifadhi. Siku ya mwisho atavuna kile alichokuwa amekipanda.
tangu milele hata milele.
Yaani milele hata milele, fadhila hizo hazitakoma. Milele hata milele utastarehe pamoja na Bwana, utaishi pamoja na Bwana. Mwenzetu amekwisha kuondoka, najulikana kabisa alikuwa ni mtumishi wa Mungu, alikuwa anafanya kazi ya Mungu. Maisha yake yapo mikononi mwa Mungu. Jiandae wewe uliopo unayesikiliza neno hili ukiwa hai, hebu jiandae, tengeneza maisha na Bwana ili siku ya mwisho ukamuone.
Maana wale walishikao agano lake
Wale walishikayo agano lake
na kuyakumbuka maagizo yake ili wayafanye,
na kuyakumbuka maagizo yake ili wayafanye. Wale wanaomtafuta Mungu wanasikiliza maagizo, ni lazima wayafanye.
Bwana ameweka kiti chake cha enzi mbinguni.
Bwana ameweka kiti chake cha enzi mbinguni
Na ufalme wake unavitawala vitu vyote.
na ufalme wake unavitawala vitu vyote. Mungu awabariki. Ninakwambia kitu kimoja, maisha yako wewe yapo mikononi mwa Mungu. Maisha yako wewe yapo mikononi mwa Mungu. Hata ungefanyeje, hata ungejidai, wewe umemilikiwa na anayekumiliki ni Mungu. Ipo siku moja utaondoka. Je, matendo yako yanakubalika mbele za Mungu? Je, ulimsikiliza Mungu? Na ninakwambia kwamba matendo ya mwanadamu siku anapoondoka hapa ulimwenguni ndio yatakayomtangulia. Hata ungefanya maovu, matendo yako yatakutangulia uovu. Kama ulifanya mazuri, basi matendo yako yatakuwa mema mbele za Mungu. Sikiliza mtumishi wa Mungu, tengeneza. Mwenzetu amekwisha kuondoka, lakini imebaki mimi na wewe tutengeneze. Tuombe. Baba, ninakushukuru kwa neno hili ambalo limepita katikati ya mikutano hii.
Mbalimbali ambao wamekuja kuungana nasi kwenye msiba huu. Lakini hawa wageni ambao ni kutoka nje ya dhehebu hili tuwape nafasi ya kipekee ya mwisho ya kuzungumza nasi. Hivyo tutaanza na wageni wachungaji kutoka majimbo mengine. Hapa karibu yangu naye mkuu wa jimbo la Kyela, Mchungaji Efesi Shola, asimame apunge mkono. Wachungaji kutoka jimbo la Kyela, yupo mmoja pale, asante.
Sijamuona mkuu wa jimbo la Isanga, lakini nimemuona katibu wake. Katibu ulipo? Katibu yupo kwenye pilika mbalimbali. Kwa hiyo niombe wachungaji wote kutoka jimbo la Isanga msimame mpunge mkono. Asante sana, mbarikiwe na Bwana. Yupo pia mkuu wa jimbo la Rukwa, Mchungaji Emmanuel Simbe. Niombe usimame upunge mkono. Na baada ya hapo sasa ni wainue wachungaji wote toka jimbo la Rukwa, msimame mpunge mkono. Asante. Baada ya hapo simuoni mkuu wa jimbo la Momba, lakini kama ameniona ananisikia. Kama wapo wachungaji kutoka jimbo la Momba wasimame, kama wapo wapunge mkono. Hawapo. Basi baada ya hapo ni wasimamishe wachungaji kutoka jimbo la Tunduma, wasimame wapunge mkono. Asante. Baada ya wachungaji kutoka jimbo la Tunduma, sasa tunao wageni ambao walimfahamu mchungaji David Singoi, wachungaji kutoka madhehebu mbalimbali. Kipekee nimemuona mchungaji Mtambo kutoka kanisa la Kisima cha Uponyaji, jirani kabisa mlango wa kanisa la African na Kisima cha Uponyaji vinatazamana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nikombe baba unisaidie kumtambulishia wachungaji wengine na viongozi wengine ulioambatana nao. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Napenda nipe wa makanisa haya. Alikuwepo makanisa ambao mchungaji Singoi alikuwa anatumika, baba askofu na pole na kamati yako yote, wachungaji wote, familia yote ya Singoi nasema pole, pamoja na washirika wake wote nasema pole. Mimi kwangu binafsi Singoi alikuwa ni jirani yangu, tumefanya naye kazi vizuri. Hata katika mafunzo mbalimbali tumeshirikiana pamoja naye vizuri kwenye matukio mbalimbali. Mimi sio mwepesi wa kulia, lakini leo nimelia tangu tumsikie Singoi ameondoka, kwa sababu ni jirani, tulikuwa tunatazamana namuona kila siku. Nilikuwa siamini, leo niye naamini Singoi amefariki. Lakini jamani, sisi wote ipo siku tutaondoka hapa duniani Yesu asiporudi. Na watia tu moyo, tuendelee kumtumikia Mungu, tumalize vizuri. Basi mimi kuna wachungaji nimeongozana nao, naye mchungaji wa Ufufuo na Uzima yuko hapa, mchungaji Soste. Ila mchungaji naye yuko hapa, naomba upige mkono. Na mchungaji naye pia ni jirani, tulikuwa watatu, naye Kopekwa yuko hapa. Na mtumishi wa Mungu naye ametoka Vwawa. Alipoona, kwa sababu mimi niliposti kwenye nani kila siku matukio yote alikuwa anafanyika, alipoona wa Vwawa alisema, kwa huyu mchungaji na mimi ninaenda ni wapi? Sasa basi njoo tukutane stendi. Tumekutana naye stendi, nimeongozana naye, ametoka Vwawa, yuko hapa. Kwa hiyo mimi nimemaliza. Asanteni sana, Mungu abariki.
Nimemwona mchungaji kutoka kanisa la Uinjilisti hapa Isanga, nawe usimame utupungie mkono. Kwa pia mchungaji Maembe, sikufahamu jina lako na kufahamu kwa sura, mchungaji Yongo, yeye ni kanisa la Uinjilisti hapa Isanga. Lakini yupo mchungaji Maembe kanisa la Uinjilisti, nilikuwa na nasikia Laela Chitete sasa hivi.
Karibu punge mkono. Tunaheshimu na kutambua viongozi wote walio hapa, viongozi wa serikali, viongozi wa kidini, tunatambua na kuheshimu uwepo wenu. Kama pengine kuna kiongozi, mchungaji, askofu tumemsahau, atuwe radhi, lakini tunatambua na kuheshimu uwepo wako. Mungu awabariki sana.
Alipo asimame wapungie mkono. Asante. Nayeongea hapa ni mwanenu, naibu katibu mkuu John Siminza. Wale ambao walikuwa wanapitisha vyombo vya sadaka, kama wote mmefika, wengine bado. Hapa asema njoo, ina furaha na furaha tutaiona mioyo ikitakata kwako Mwokozi, ikuona na milele na milele ikuka.
Kutukutanisha kwa ajili ya safari ya ndugu yetu, baba yetu na kaka yetu aliyoianzisha sasa ya kwenda kupumzika milele, na kwamba Jehova sasa tupe usikivu na uelevu kwa yale ambayo Bwana umeyakubali yafike masikioni kwa wanadamu, yawe ni amana na ukumbusho katikati ya maisha. Nami nitumie kama chombo chako kidhaifu niweze kuyapandisha haya na watu wako wapate kusikia, lakini pia kufarijika kwa jina la Yesu. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu wapendwa, leo twaweza kuita ni siku nyingine tofauti na siku zote tunazoziangalia katikati ya uso wa dunia. Lakini siku hii ya leo ni siku ya kujifunza. Lolote lile ulitendalo katika dunia, liwe baya au zuri, lijulikane mbele ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Toka tumeanza kupokea huu mwili, tunazungumzia habari ya matukio na maisha ya mwanadamu, lakini pia na maisha ya utumishi. Lakini toka ninapokea msiba huu mzito, moyo wangu ulijaa machozi makali, lakini Bwana akanitia nguvu na kuniambia ya kwamba simama kwa miguu yako, lakini machozi yaendelee kutoka, ila roho iwe na amani. Nami nikasimama, akanionyesha wimbo wa kunifariji ambao utawafariji wote. Hakunichagua yeye wala baba yangu askofu kwamba nitasimama, bali usiku wa leo yeye mwenyewe alitangulia kunionyesha maandiko, lakini bado akaendelea kunionyesha kwamba kuna wimbo mzuri ambao tauimba kwa ajili ya makutano waliokuwa na huzuni, waliokuwa na majonzi ya kinafiki, wapoteze hayo majonzi, wafurahi katika utukufu wa Bwana. Sema haleluya. Ninataka tujifunze maandiko matakatifu kutoka kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 11 aya ndogo ya 41. Tutaendelea mpaka pale mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni msiba ambao Nasema ya kwamba ni wa tofauti kwa sababu moja, ni msiba uliotokea bila gharama yoyote ile, bali ni kwa gharama yake yeye aliyemuumba amezamilia kumchukua kwa nafasi ya ajabu. Haya yalimtokea mtumishi wa Mungu Elisha kwenye nyakati zake, wakati Eliya anapata nafasi ya kunyakuliwa. Eliya alibaki na machozi akitamani angalau Eliya ashuke amwambie lolote lile ambalo angeishi nalo katika dunia, ili aweze kufundisha, aweze kulindwa, lakini haikuwezekana. Mwisho wa siku Eliya akapata nafasi ndogo sana ya kupokea kile kimkoti kidogo tunachokidharau na kukiona kwamba cha kawaida, kwamba ndicho kitaendelea kumlinda na kumfariji. Oh, haleluya! Wewe ni Alfa Omega, Omega, Omega. Wewe ni Alfa Omega, unatawala. Imba, imba wewe, imba Omega. Sema Yesu anatawala milele. Hivyo na Singoi kokote kule alikochukuliwa, iwe na malaika wa Mungu au Kristo amemwatamia, anaendelea kutawala. Bwana Yesu asifiwe. Nina maneno machache sana. Ninaomba kwa yule aliyefika aendelee kunisomea hicho kitabu cha Wafalme wa Kwanza, hiyo sura ya 11, tuendelee ya ndogo 41, tuone maandiko matakatifu yanasemaje. Twajifunzaje juu ya matendo makuu aliyoyafanya Singoi katikati ya utumishi wake? Sisi je, tutaishije na tutamalizaje safari? Safari yetu ni ngumu, lakini inahitaji Bwana tukuone wewe ili uendelee kutulea na kutuokoa katika safari ngumu tunayoiendea sasa. Ninatamani kuiona safari yangu isiyokuwa na lawama wala mikosi wala madeni, nami nikute hivi hivi, lakini kwa sababu kila mmoja umemwandikia safari yake, leo mtumishi wa Mungu umemwondoa katika safari njema isiyokuwa ya lawama wala majonzi wala kudaiwa wala fitina wala kiburi cha aina yoyote. Bwana umemchukua kama alivyo, akiwa na kulilia na kuomboleza mbele zako. Bwana Yesu Kristo, ninakusihi, japo si nafasi yangu sasa kusema kwamba mpokee, bali ninajua ya kwamba wewe umemwandalia nafasi nzuri katika jina lako, amina.
Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa sasa tusikilize wasifu wa marehemu Mchungaji David Zakaria Singoi. Huu wasifu tunaosoma hapa hatujaandika sisi, aliuandika mwenyewe kwa mkono wake enzi za uhai wake. Kanisa letu lina utaratibu wa kuagiza wachungaji wote walete wasifu wao ofisini. Hivyo kipengele kitakachoongezeka hapa ni tarehe aliyotuacha hapa duniani. Lakini maneno mengine yote aliandika mwenyewe kwa mkono wake. Bwana Yesu asifiwe. Na wengi wanaona jina la David na wengine wanasikia jina la Jason. Kupitia wasifu huu yeye mwenyewe alifafanua na utaelewa kwa nini David, kwa nini Jason. Bwana Yesu asifiwe. Wasifu wa marehemu Mchungaji David Zakaria Singoi aliyekuwa akihudumu ushirika wa Tunduma. Mchungaji David Zakaria Singoi alizaliwa tarehe 30 mwezi wa 10 mwaka 1978 katika kijiji cha Isanga, tarafa ya Ndalambo, wilaya ya Momba, mkoa wa Songwe. Elimu ya msingi. Mchungaji David Zakaria Singoi alisoma elimu ya msingi katika shule ya msingi Pui, ambapo alitumia jina la Jason Zakaria Singoi na kuhitimu darasa la 7 mwaka 1998. Elimu ya sekondari. Mchungaji David Zakaria Singoi alifanikiwa kuendelea na masomo ya sekondari mwaka 1999 katika shule ya sekondari Musia iliyopo wilaya ya Mbozi, mkoa wa Songwe, na kuhitimu kidato cha 4, yani form 4 mwaka 2003. Mchungaji David Zakaria Singoi alibahatika kupata kozi fupi ya kufundisha darasa la maendeleo ya elimu ya msingi kwa walioikosa, yani MEMKWA, mwaka 2006 na kuanza kufundisha darasa hilo kwa miaka miwili mjini Laela mkoani Rukwa. Baada ya hapo alihamia Tunduma na kufungua kituo binafsi cha elimu ya awali, yani nursery school, ambapo alikipa jina la Mwaila Day Care ambacho kipo mpaka sasa. Elimu ya Biblia. Mwaka 2020 alijiunga na chuo cha Biblia cha Africa Ministries Network AFMIN, akisoma masomo ya uchungaji na uongozi ngazi ya stashahada. Utumishi ndani ya kanisa. Mchungaji David Zakaria Singoi tarehe 17 mwezi wa pili mwaka 2013 aliteuliwa kuwa katibu wa jimbo la Tunduma hadi tarehe 16 mwezi wa 9 mwaka 2016 akifanya kazi chini ya aliyekuwa askofu wa jimbo la Tunduma Noel Simchimba. Mchungaji David Zakaria Singoi aliingizwa kwenye daraja takatifu la uchungaji ushirika wa Tunduma tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka 2016 kwenye ibada ya ubarikio iliyofanyika Musinde na Ndanga na kuongozwa na mkuu wa jimbo la Tunduma Area Bishop Noel Simchimba. Mchungaji David Zakaria Singoi aliteuliwa na Baba Askofu Mkuu mwaka 2016 kuwa mlezi wa vijana jimbo kuu. Hali ya ndoa yake. Mchungaji David Zakaria Singoi alimuoa Bi Margaret Simwanza mwaka 2010 na kubahatika kupata watoto wanne wote wa kiume. Mchungaji David Zakaria Singoi amefanyika kuwa msaada mzuri kwenye makundi yote kanisani, akitoa semina za ndoa, vijana, uchumi na malezi. Kila kundi litamkumbuka kwa nafasi yake. Mchungaji David Zakaria Singoi ameitwa na Bwana na kuitikia wito wake usiku wa tarehe 24 mwezi wa 12 mwaka 2024. Mwisho, kanisa tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha ya mchungaji David Zakaria Singoi aliyompa hapa duniani ya miaka 46. Kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18, maandiko matakatifu yanasema, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Kwenye kitabu cha Timotheo wa pili 4 mstari wa 7 inasema, Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake na libarikiwe. Amen.
Nianze kwa kumshukuru Mungu aliyetukusanya kwa siku ya leo. Jina lake libarikiwe. Lakini la pili, niwapeni pole waombolezaji wenzangu wote tuliokusanyika kwenye viwanja hivi. Poleni sana. Niwape pole pia wachungaji wenzangu wote waliopo nje na waliopo ndani wa madhehebu mbalimbali kwa kuungana nasi katika msiba huu. Mungu awe pamoja nanyi. Maana neno la Bwana linasema Torati yote imekamilishwa na neno moja, nalo si jingine, ni la upendo. Pende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, kwa moyo wako wote na kwa mali zako zote, na hata kwa akili pia. Lakini mpende na jirani yako kama nafsi yako. Huu jirani mlionao mwema, Mungu aendelee kuhudumisha, maana ipo siku kila mmoja atakapotoa hesabu yake mbele za Bwana. Nikitafakari maandiko ya mtumishi wa Mungu Paulo, jinsi alivyokuwa huko awali na yale aliyomwambia ndugu yake Timotheo, akamhimiza kwa kusema hivi: tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na kama kutaonekana mtu hatafuti amani, basi huyo yuko kinyume na neno la Bwana. Lakini pamoja na kutafuta amani, akasema iweni watakatifu. Hakuna atakayemwona Bwana asipokufanya amani na asipokuwa mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa najiuliza, utakatifu maana yake nini? Majibu yakaja kwamba utakatifu ni kukaa bila dhambi, kuishi bila kutenda dhambi, kuenenda sawasawa na neno la Bwana. Amen. Lakini nikajiuliza, mbona tena naeleza habari za dhambi? Dhambi ni nini? Amesema utakatifu, akaniambia majibu. Alafu akasema kuishi bila dhambi. Dhambi ni nini? Akaniambia dhambi ni uasi, ni kwenda kinyume na neno la Mungu. Ukienda kinyume na maagizo ya Mungu, wewe ni muasi. Bado natafakari, uasi ni neno gumu pia. Uasi ni nini? Uasi ni kwenda kinyume na maagizo ya Bwana. Twendeni tuenende kwenye maagizo ya Mungu. Watu tunajipangia ya kwetu ni sawa, lakini yapime unaoyapanga yanaendana. Unaweza ukapanga mambo yasiendane na agizo la Bwana. Unaweza ukapanga yasikupeleke pale ulipokusudiwa kufika. Unaweza ukapanga yakaleta misukosuko kwenye jamii. Kwa tuangalie mambo ambayo Mungu ametuagiza tuyatende hayo, ili siku ya Bwana tukaishi pamoja naye katika paradiso mpya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Amani ni kila kitu. Kama unahitaji kukaa na amani wewe, basi mtakie na jirani yako amani. Mtendee yaliyo mema na jirani yako. Msaidie na jirani yako. Hayo ndio maagizo ya Mungu. Lakini hata serikali yetu inaagiza ili tuweze kusali hapa lazima amani iwepo. Ili tuweze kukusanyika lazima amani iwepo. Pasipokuwepo na amani hata makanisani hatuwezi kuingia. Sasa nani wa kulinda amani? Ni wewe na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe na mimi tuilinde amani tuliyo nayo. Katika salamu zangu au za kanisa, nilipopokea msiba huu nilijawa na simanzi, nguvu zikaniishia. Nikaanza kuuliza, kupeleleza, amekufaje? Kumetokea nini?
Wakasema, baba wewe nyamaza, tuliyokuambia niyo hayo hayo. Amelala, tumekuta amekufa. Tumejaribu kumpeleka hospitalini, madaktari akathibitisha amekufa. Kifo angependa lisitendeke, angefanya mwenyewe, lakini limetendeka, hatuna jinsi. Tuendelee kumwombeana, tuendelee kuiombea familia, tuendelee pia kumwombea kwa Mwenyezi Mungu, yeye anayejua hata mambo ya sirini ambayo sisi hatuyajui, Mungu anayajua. Unayoyafanya peupe anayajua, unayoyafanya sirini anayajua. Usingeweza kumficha Mungu. Unaweza kunificha askofu wake, unaweza kumficha mchungaji wake, unaweza kumficha mke wake na jamaa wote, lakini Mungu huwezi kumficha lolote. Jicho lake linaona kila mahali. Twendeni tuandae mioyo yetu imtegemee Mungu katika roho na kweli. Nikupe pole baba askofu wa jimbo la Tunduma. Ninaamini alikuwa kiongozi uliyekuwa shirikiana naye vizuri, na pia amewahi kuwa mshauri vizuri wa vijana, akalea vizuri, na sasa mafundisho yake tuyakumbuke, tumuenzi kwa yale aliyotufundisha yaliyo mema tuyaendeleze, yale mabaya tuyafukie, yaliyo mema tuyaendeleze. Yeye alikuwa binadamu kama mimi, yanawezekana kawapo mengine mapungufu, na yale madhaifu, yale ya kiutu, yale tusiyaige, yale tusiyafuate, lakini yale yaliyo mema tuyaige na kuyafuata na kuyadumisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa kweli tunasikitika sana, hatuwezi kuisikia sauti yake tena, hatuwezi kumuuliza swali lolote tena. Yeye amenyamaza kimya, yeye amezimia, yeye ametulia. Tumebaki na maumivu sisi. Kifo chake kimeacha simanzi na majonzi makubwa, si kwa kanisa tu, bali kwa familia, ukoo na hata taifa. Maana alikuwa na shule, watoto wameacha hewani, hawajui wafanye nini. Tuwaombee kwa Mungu hao wote walio kwenye shule yake, Mungu ainulie kwa mwalimu mwingine ili waweze kutimiza ndoto zao. Baada ya kusema hayo machache, kwa maana kifo chake kama mimi kimeniachia maswali mengi kichwani, mengi tu, nimekosa majibu. Kila nikijiuliza hili sipati jibu, nikiuliza huyu hanipi jibu, kwa maana nimebaki sina jibu. Ile ninachojua sasa, Singoi amekufa, Singoi tunakwenda kumzika, hatunaye tena. Ni majonzi makubwa sana. Nikikumbuka kazi zake, nikiliangalia kanisa, machozi yanabubujika. Silii kwa sababu ya Singoi, nalia kwa sababu ya kanisa. Mungu atusaidie sana maana kanisa. Tuangalie njia zilizo njema tuzifuate, tuziige, zilizo mbaya tuziache. Na Bwana Mungu kaja katika majonzi haya aendelee kutufunga mkanda, aendelee kuwa pamoja nasi. Tutakie pia viongozi wetu wa mtaa aliokuwa naishi, mpe mama ushirikiano mzuri, msaidieni mama. Uongozi wa serikali alikokuwa akiishi, tumsaidie mama pale ambapo hawezi, tujaribu kumsaidia hata kwa maneno tu, hata kwa kumuongoza mahali pa kwenda, inapendeza zaidi. Na kanisa pia, Baba Askofu tusimwache, tuendelee kuwa pamoja naye, tushirikiane naye katika kipindi hiki kigumu cha majonzi, kigumu sana, kigumu sana kwa familia, kigumu hakina kipimo. Mungu wa mbinguni anajua yote, na Bwana Mungu awabariki.
Bila kupoteza muda nitoe pole. Kwa kweli tumepungukiwa kitu kikubwa sana.
Wengine mpaka leo tumehubiriwa, tumeijua kweli kwa sababu ya huyu ndugu. Tumemjua Mungu kupitia huyu ndugu yetu kwa sababu alikuwa anatutia moyo muda mwingi. Kwa hiyo hizi habari zilipotufikia kwa kweli tumevunjika moyo kupita kiasi. Ndugu zetu, poleni sana. Shemeji yetu, popote ulipo, tunaogopa hata kukuona kwa macho kwa sababu hatukuzoea kukuona ulivyo. Kwa hiyo tuna huzuni kubwa moyoni mwetu. Lakini tunasikitika kwa sababu sio kitambo tulikuwa pamoja, baada ya kufunga shule wiki iliyopita tukapoteana kidogo, kuja kusikia habari kama hizi kwa kweli tumetenguka miguu. Tukajaribu kujikusanya kidogo, tukapigana simu tuliokuwa karibu, tumepata bahasha ya awali ya kuweza kumshika mkono shemeji yetu. Kwa hiyo kwa heshima na taadhima, naomba nikabidhi bahasha yetu kwa shemeji yetu. Asante sana.
Yuko huko. Niombe salamu kutoka serikali ya mtaa wa Nyerere mpaka Tunduma. Asante, tunashukuru. Nashukuru, barikiwa sana kwa umoja wenu. Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Sisi sio serikali, ila ni vijana tuliosoma na David Singoi shule ya sekondari Msia mwaka 2003 tulimaliza pale. Kwao pamoja na wenzetu wametutuma kusema, jamani, fikeni kwa mwenzetu aliyefariki, kwa sababu kijiji tulisoma na watu watatu, akiwemo huyu Gaspar Siwakwe, Isaac Sinyiza pamoja na David Singoi, tusoma ndani ya shule moja. Kwa hiyo tumekuja kutoa rambirambi kwa mama au mke wa marehemu. Asante. Mke wa marehemu. Bahati mbaya hatukufahamu. Asante sana.
Asante, tunashukuru wenzetu ambao
Pole nyote kwa msiba huu mzito. Majina yangu naitwa Susan Pasco Kasaki, ni afisa mtendaji mtaa wa Nyerere. Tumeongozana na wananchi wengi tu wa Nyerere. Kama wako ndani unaweza kupunga mkono na amani, wengine watakuwa wako nje. Tumepotelewa na ndugu yetu ambaye alikuwa ni kiungo kizuri kabisa katika mtaa wetu. Lakini pia pamoja na yote tumekuja na bahasha kwa ajili ya kumuona mama. Sasa siwezi kuzungumza mengi kwa sababu tuko na mipango, mwenyekiti pamoja na polisi kata, kuna matangazo mengine ambayo nitakiwa watu. Nadhani ni kwa sababu ya nafasi wako nje. Naweza nikafanya mawasiliano, tutaomba mtupe nafasi tena. Asante.
Asante kwa sababu ni kipengele ambacho kilikuwa kimefika na walijua, okay, walijua kwamba nafikiri wamefika.
Sema nirudishe shukrani nyingi kwenu viongozi wa dini, hususan watumishi wa Mungu wa mahali hapa. Poleni sana kwa jambo hili lilotukuta, Mungu awafunge mkanda. Lakini pia nirudi kwenye familia ya kina Singoi, poleni sana na jambo hili lililowafika, Mungu awafunge mkanda. Ni kweli kabisa, toka siku ya tarehe 24 tulikuwa pale kwa marehemu, tunaendelea baada ya kupata taarifa hizi, lakini tulikuwa na wananchi wengi, lakini kwa namna moja au nyingine, kama tulivyokuwa tumetoa taarifa na familia kwamba leo ni siku ya mazishi. Kwa hiyo tumekusanyana, tumeongozana. Nadhani mheshimiwa diwani ana safari, hayupo, lakini ametuma salamu nyingi za support. Lakini pia mtendaji wetu wa kata wako kwenye maandalizi ya daftari lile la uandikishaji, siku imegongana, lakini pia naye ametuma salamu nyingi za pole kwa ajili ya jambo lilotukuta. Lakini hapa nimeongozana na askari zinaendelea hivi. Niko nje hapa ndio nashangaa unaita huko ndani. Na yeye yuko hapo nje ambaye amekuwa mwakilishi wa kata. Kwa hiyo tuwape pole sana, poleni sana sana sana. Lakini pia wananchi waliotoka sehemu mbalimbali, tuliotoka Nyerere na sehemu zingine Chipaka humo, wengine wametoka Katete, nimeona na viongozi. Mungu awabariki sana kwa ajili ya kumsindikiza ndugu yetu Singoi. Alikuwa ni mtu wetu wa jirani, alikuwa mwalimu wetu, na ndio maana wengine walikuwa hawajui kwamba ni mchungaji, kwa sababu alikuwa anachunga sehemu zingine, lakini anaishi kwetu. Sasa pale alikuwa ni mwalimu wa watoto.
Kwa hiyo shuleni ilikuwa ni msaada mkubwa na sehemu nyingi nyingi. Yaani watoto wetu wengi walio wa shule walikuwa wamefundishwa na Mwalimu Singoi. Kwa hiyo kwa kusema hivyo niseme hivi, kwa kuwa mmetupa nafasi, tuombe tu mchungaji mtuvumilie kidogo, tuseme machache. Kwa kuwa tulikuwa tunaishi naye kwa ridhaa yenu tu tuseme. Familia ya kina Singoi mko hapa hapa ndani? Jamani, akina Singoi mko huko, si ndio? Tunaomba jambo hili tunaweza tukalisema likaeleweka, lakini pengine sieleweki. Lakini tunaomba mlielewe kwa niaba ya serikali ya mtaa wa Nyerere pamoja na kwa ujumla wake mazingira tunaoishi naye. Singoi sisi tumeishi naye muda mrefu sana pale. Lakini pale Singoi alikuwa na familia yake. Kwa hiyo tumekuwa nao na ujirani sana sana sana, hata kwenye shule zetu kama tulivyosema. Na hata mtoto wake mmoja amekuwa wa kuongoza kwenye kipindi hiki, alikuwa wa kwanza kwenye shule yetu pale. Kwa hiyo sasa tulichokuwa tunaomba kwa kina Singoi ni namna ya familia ya Singoi aliyoiacha, kwamba tunaomba ushirikiano wenu, watoto hawa watunzwe, wapewe stahiki zao za shule, wapewe mazingira salama, kwa sababu mara nyingi sana mambo kama haya sisi kama viongozi kwa uzoefu tulionao tumeona mara nyingi familia zinaelemewa wanapokuwa zimeziacha. Yaani mama yule anaelemewa na mizigo yote anatwishwa na mali zile zinavamiwa na vitu vingine kadha wa kadha. Kinachobakia yule mama anabaki anaelea kama kitu kimetupwa juu ya maji. Sasa watoto wao kwa kuwa baba yao alikuwa amebeba ndoto ya kuwa mwalimu, katafakarini kuendeleza ndoto ile mkishirikiana na watoto hawa pamoja na mke wa marehemu. Mliokuja pale, hata juzi niliwaambia kwamba hata majirani mlioko pale msije mkapata fursa ya kuharibu eneo la Singoi kwa kuwa pengine mtu hajui mipaka yake. Viongozi wa eneo lile tunaijua na tunaitambua, tuko bega kwa bega na familia ile, kwa tunalilinda na watoto watazikuta mali zao zikiwa salama. Kwa hiyo nyinyi hoja yetu muungane na mke wa marehemu, sio kwenda kumvaa na kumhala. Hatujasema mtafanya hivyo, tunatoa kama angalizo. Sawa ndugu zangu, tuombe muungane na mke wa marehemu. Mpeni nguvu mama huyu, tena amebebelea uji na maji mpaka wanapata lile eneo. Kwa kweli ingekuwa kama wale kwenye magazeti mngeshangaa. Amebebelea maji tu uji, sijui vitu gani, mpaka wanahamia kule pembezoni. Mliofika si mliona alikohamia? Sasa sio kazi ndogo ile, ni kukamilisha maono ya kesho kwa ajili ya jamii pamoja na familia walionayo. Kwa hiyo sisi tunawapa taarifa hii kwamba tuko pamoja na nyinyi, hata pamoja na familia tutaungana, lakini tunaomba tuwape nguvu watoto hawa pamoja na mke wa marehemu. Sawa ndugu zangu? Lakini pia tuwaombe washirika ambao mna imani moja na Singoi, tunaomba muendelee kuiombea familia hii, muendelee kuwatia moyo, muendelee kuwa jirani nao. Lakini ndugu zetu mnaoishi Isanga hapa, ukifika pale unaweza ukapeleka daftari, kalamu, ukamwambia mama, watoto hao waongezee kalamu hii. Mwisho wa siku Mungu atakukumbuka na hazina hiyo utakayoweka wewe itakuja na kwa mtoto wa mtoto wako pengine. Sawa ndugu zangu? Yaani hili jambo tunalisema sababu tumekusanyika, lakini Singoi ulikuwa ni mti mkubwa na wenye mizizi mirefu, tunashangaa hata ulivyobenuka na upepo. Sisi wenyewe tunashangaa. Lakini kwa kusema hivyo, kwa sababu viongozi wenzangu wamefika, na mimi niwakaribishe, lakini niombe liwe hivyo na lieleweke hivyo. Tunategemea ushirikiano kina Singoi na amani kubwa na ushirikiano mkubwa. Na mama huyu mtamtia nguvu na atatembea na ujasiri, hususan na watoto waliowaacha. Sisi tunawafahamu watoto wake waliowaacha, si ndio jamani? Ni wadogo sana, wanahitaji malezi mazuri ya kiroho na ya kimwili. Mungu awabariki. Basi nimkaribishe kati nani askari wetu kata seme pa mwisho yuko balozi aliyekuwa anaishi naye. Nadhani hata wewe mlioleta taarifa mlianzia kwa balozi huyu ndio akaleta taarifa kwetu kwa viongozi. Baada ya kusema hivyo, tusichukulie muda, ni mwacha askari kata aseme machache, atamalizia balozi. Asanteni sana.
Haleluya. Kwa jina naitwa Johnson Samuel Bilingi, ni polisi kata wa kata ya Chipaka. Nimepokea kwa masikitiko makubwa sana kwa ndugu yetu Singoi. Nipende kusema maneno machache kwa niaba ya jeshi la polisi baada ya kuondoka ndugu yetu Singoi na kazi alipoishia mwenyekiti. Kuna baadhi ya tabia aidha tamaduni au mila.
Mtu kama baba amefariki, yule kaka au ndugu yoyote ana tabia ya kujimilikisha mali. Nakemea hapa mbele ya umati mkubwa wa watu, hiyo tabia ikome. Narudia tena, ikome. Kwa sababu gani? Wakati anatafuta mali mama akiwa na mume wake, wewe ukuwepo. Leo hii kafanikiwa na shilingi mbili tatu, wewe from nowhere unakuja unasema kwamba hizi mali za kaka yangu. Kwa nini usitafute za kwako? Yaani kaka yako na mke wako na mke wake wamepambana kwa hali na mali, wewe leo hii unakuja pale unasema mali za kaka yangu, kisa tu wewe ni mtoto wa kiume. Kama mtoto wa kiume unaweza kubeba zake kule. Nasema tena, atakaye kundulika au kusikika anaenda kumgasi mama hapa na familia yake kusema kwamba hizi mali ni za kakaangu, I say tumchukulia hatua kali za kisheria. Tunasema hivyo, tumeyaona. Na kuna wengine utashangaa anakuja anajivisha tu undugu wakati sio ndugu. Hiyo kitu tusaidiane na viongozi wangu, viongozi wa dini, tushirikiane kwa hilo. Msipende kufumbia macho vitu kama hivyo, maana yake mwisho wa siku vinaleta mpasuko mkubwa sana, na mwisho wa siku inapelekea mpaka tukuana. Kwa hiyo tusifikie huko, tusifikie huko kabisa. Na vile vile hii kama taasisi ni vizuri mkishirikiana na mama ili kuendeleza huduma ikazidi kuwa kubwa zaidi. Msimwache kama vile mmemtupa. Tumeelewana? Mshirikiane kwa changamoto yoyote, sema kusaidiwa, muweze kumsaidia. Na kama kuna changamoto yoyote, namba yangu nilitoa mwanzoni, vile vile nitatoa. Umeona? Inaweza kuna wakati mwingine inaweza msaada hata wa mawazo. Umeona? Yaani mawazo hata kisheria, bwana, kuna jambo hili na hili na hili, unajua namna gani ya kusaidia hata kwa upande kisheria kidogo, ili mjue pa kuanzia ni wapi, pa kumalizia ni wapi, kuliko kukaa kama vile upo kwenye chungu hujui ufanyeje. Wakati muda mwingine unaweza kuwa una haki yako binafsi kabisa, lakini kutokana wewe hujui, unaamua kulia tu moyoni moyoni pasipo kuwa na msaada wowote. Tumeelewana ndugu zangu? Mimi ni kwa haya machache, nipende kutoa namba zangu za simu, nimkaribishe ndugu yangu mwingine. Namba zangu za simu ni kama zifuatazo: ni 06 77 48 93 80. Narudia tena ni 06 77 48 93 80. Angalizo tena kwa huyu mama, asitokee mtu mwingine kumbuguzi, kumnyang'anya mali zake. Hata kuna mali nyingine, ndugu zangu, ni viongozi, kuna mali nyingine uweza akawa mama hazijui, nyinyi viongozi mnazifahamu, ni vizuri mkamuoneshe afahamu. Umeelewana? Ni vizuri kabisa ili naye afahamu, ili isikie kutokea baadaye kunakuwa na mpasuko katikati hapo. Nashukuru.
Haleluya. Asante. Mimi pia niseme kwamba kwa majina naitwa Julius Kamwera, ni balozi wa shina namba 4 mtaa wa Nyerere, ambalo ndo shina ambalo marehemu alikuwa anaishi. Kwa ufupi tu niseme kwamba marehemu huyu ametuachia uchungu ambao hausemeki. Nitamke wazi kwamba nataka nilirudie kidogo neno hili kwa wale waliokuwepo walinisikia nikasema kwamba mara pengine huwa mtu anapokuwa amesimama au imetokea amekufa, maneno yanapotolewa wengi tumesimama kuzoea kusema kwamba ndivyo ilivyo. Mtu anapokuwa ametoweka huwa anapambwa. Lakini napenda niseme kwamba kijana wangu huyu sisemi kwa kumpamba, hata mke wake yupo, lakini na wanashina pia wapo. Kama mimi mwongo, wataweza wakajua kwamba kweli balozi wetu ni mwongo. Marehemu alikuwa ni mtu wa watu, hakuchagua umri, Hakubagua kwamba hawa ni watoto wakubwa au hawa ni wazee. Aliongea na watu wote. Hata siku wananiletea taarifa pale nyumbani kwamba Singoi ametuacha. Najua vijana wangu waliokuwa wamekuja, nakumbuka sura hii kama ilikuwepo, na mwingine ambaye alikuwa sijui ni mzee wa kanisa. Tulijaribu kwanza kupeana maneno magumu ambayo mahala pengine hawakunielewa, lakini nilikuwa niko sahihi, kwa sababu walipokuwa wamekuja wakaniletea, nikasema ninyi mmekuja kunipa taarifa kama hii kama nani? Mnanipeje habari hizi ambazo hazionekani? Kwa sababu hawakufumbua kitu ambacho ni kizima. Nikasema, waliposema nikasema sasa ni hivi, niwaulize, Singoi ana tatizo kwenye ndoa yake? Wakasema hapana. Sasa ninyi mnakujeje? Siwafahamu, hamnifahamu, mnaniambia habari hizi kwamba nahitajika nyumbani kwa Singoi. Singoi aje niite, kwa sababu nilikuwa sijui lolote. Lakini baada ya hapo waliponieleza Singoi hayupo, nikawauliza kwa sababu gani? Sasa niambie, kwa sababu tunakuwa na sababu nyingi za kuanza kuhoji hivyo. Ameuawa, amefanyeje? Wakanieleza kitu kizima jinsi ilivyokuwa, nikawa nimeelewa kwamba inawezekana, lakini nilishindwa kutoa taarifa kwa viongozi wenzangu. Nikaamua nikajiridhishe mwenyewe. Niliondoka mpaka nilipofika ndipo nikaanza kutoa taarifa zile kwa wenzangu kwamba jamani, kwa kweli hili jambo limekuwa hivyo. Ijapo baada ya muda tena tulikuja tukapata sintofahamu kulingana na hali tulizokuwa tumeanza kuzibaini katika mwili wa marehemu. Tukaona hapana, hili jambo si sahihi, tulichukulie kama ambavyo tulikuwa tunafikiri. Tubadilishe tuone, na viongozi wangu wenye viti wa mtaa pamoja na wengine. Tukaona huyu mtu tumpeleke hospitali ili kule ndiko tukajiridhishe kwamba kweli hili limekuwa hivi. Tulitawanya watu umati mkubwa kwa maelezo mazuri, wakatuelewa kwamba ndugu yetu ngoja kwanza tukamfikishe kwenye usalama, tuamini kwamba ni mzima. Ukweli ni kiri hivyo, tuliwaaminisha watu hivi ni kwa sababu ya kujaribu kwamba labda tunaweza tukaokoa uhai wa ndugu yetu, lakini ikashindikana. Ikawa imefikia hapo baada ya waganga kuturidhisha kwamba huyu mtu kwa kweli hayupo. Kwa hali hii niseme kwamba kwa kweli kijana huyu ametuachia uchungu mkubwa, lakini nirudi tu katika maneno ya waliotangulia kwamba nakumbuka hata siku ile, kwa mfano kwenye upande wa vitu, haijalishi ni vingi, haijalishi ni vidogo, kwamba akitokea mtu kwa maana ya kwamba ajipatie, hatutamuacha salama. Nakumbuka nilitamka hivyo, kwa waliokuwepo watakumbuka. Kwa naomba sisi kama viongozi wenu, lakini na mama na ndugu wana familia, tuwe pamoja kwa maana ya usalama wa familia ya Singoi. Kwa hiyo niseme tu kwamba ninasimama hapa kwa niaba pia ya wanashina namba 4 mtaa wa Nyerere, wote wanawapeni pole sana familia ya kina Singoi na ndugu zetu wengine, wachungaji na wengine wote waliotoka sehemu mbalimbali, wanawapeni pole sana. Kwa kusema hivyo basi mimi nisiwe na mengi ya kusema, niishie hapa. Asanteni.
Asante sana, tunashukuru.
Familia ya kina Singoi, mama mjane pamoja na watoto, Mungu awafunge mkanda. Kwa niaba ya jimbo na kanisa kwa ujumla, tuna gharama ambayo tumezifanya ila hatujapata hesabu sahihi, kwa sababu kwa bajeti ambayo tulikuwa nayo ilikuwa 940,000, lakini mpaka jana jioni ilikuwa 1,030,000. Lakini mpaka sasa kuna baadhi ya gharama zinaongezeka. Kwa kama kanisa tumegharamia gharama zote za kutoa maiti kule mochwari mpaka hapa, pamoja na chakula na mambo mengine mengi ambayo tumeshindwa kuunganisha, kwa sababu kila tukiunganisha gharama zinaongezeka. Lakini mjue kwamba mpaka jana jioni 1,130,000. Asante.
Mama hapa ni mzee wa kanisa ushirika wa Tunduma.
Alipokuwa anatuongoza mchungaji wetu David Singoi ambaye hatuko naye. Kwa kweli ametuachia kidonda kikubwa ambacho hakitapona ni leo wala kesho. Kwa saa nyingine tunaweza tukasema pengine alituaga, maana alikuwa wakati anaondoka alitukalisha tukaongea machache, lakini baada ya kwamba arudi tukasikia mahututi imempata. Basi nisiwe na mengi ya kusema, kuna bahasha mbili tulizonazo, tunamkabidhi mama mchungaji wetu, nyingine itaenda kwa Losta na Ngoi. Naomba anayesimamia mama mchungaji aipokee hii bahasha. Pia na Losta na Ngoi popote alipo, naomba apokee hii bahasha. Pia tunasema pole, Mungu awatie nguvu, tuko pamoja.
Mungu wako nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Kama vile baba ahurumiavyo watoto wake, ndivyo Bwana ahurumiavyo wamchao. Kwa maana yeye atujua umbo letu na kukumbuka kwamba sisi tu mavumbi. Mwanadamu siku zake zi kama majani. Wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi, na tangu milele ndiwe Mungu. Nawe si Mungu wa wafu, bali wa walio hai, maana wote huishi kwako. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, ninakushukuru mno kwa hali uliyotuweka ya utulivu mahali hapa katika maombolezo yetu tulionayo kwa ajili ya kuondokewa na mtumishi mwenzetu Mchungaji David Singoi ambaye hatunaye tena katika ulimwengu huu. Baba, ninaamini roho yake umeipokea. Sasa Mungu, tutakapoanza kutoka mahali hapa na kuandamana kwenda mahali ambapo nyumba yake imejengwa, uwe pamoja nasi sisi sote Baba, tufikishe salama na kazi zote ziwe mikononi mwako, ukawasaidia waja wako watakaohusika sana, tukamalize sawa na yaliyo mapenzi yako, kwa wema wa utukufu wako na kwa wema wa jina lako lililotukuka mno. Utusaidie, wala usitupite wala kutuacha, wala usitupungukie. Roho yako Mtakatifu ashuke aendelee kwa pamoja nasi. Katufunge mkanda, kamfunge mama mjane huyu mkanda pamoja na watoto, kamfunge mzazi baba mkanda, kafunge wanafamilia wote mkanda. Yote matangazo tuliyopokea Baba, tuache kila mmoja apate kuyapokea, ili siku ya mwisho Baba amani yako endelee kutawala. Katika jina la Kristo Yesu Bwana wetu, naomba yote tukishukuru. Amen.
Siku za mwanadamu alozaliwa na mwanamke za kuishi kwake si nyingi. Siku za mwanadamu alozaliwa na mwanamke za kuishi kwake si nyingi.
Naye huyo amejaa tabu nyingi, huja na kutoweka kama kimvuli. Naye huyo amejaa tabu nyingi, huja na kutoweka kama kivuli.
Naye huchanua kama vile ua, kisha ukatwa na kunyauka. Naye huchanua kama vile ua, kisha ukatwa na kunyauka.
Naye huwa kama tone la mvua ipoteavyo penye nchi kavu. Naye huwa kama tone la mvua.
Tuishi kwa kufuata mambo ya mwili, kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili tunataka kufa, bali kama mkiishi kwa matendo ya mwili kwa Roho, kawishe matendo ya mwili kwa Roho, mtaishi. Usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai hata milele, nami ninazo funguo za mauti za kuzimu. Laiti ningefichwa kuzimuni, ukanilinda kwa siri, hata ghadhabu zako zitakapopita, na kuniandikia muda ulioamriwa na kunikumbuka. Baba yetu, Mungu wetu, muweza wa yote, Baba yetu Singoi Devi amelala, ametangulia mbele zetu. Naomba ipokee roho yake, tuma na malaika wako wapate kulilinda kaburi lake hadi siku ya kufufua. Wema wako utuzunguke, uwe na kundi lako lote hili ambalo tunaomboleza pamoja nao, na hata kabla tujaanza kufukia kaburini kurudishia mara ilipotoka, tanguliza malaika wako watusaidie, walio walinzi wetu wawe pamoja nasi. Roho wako Mtakatifu aendelee kuwatamia na wajali wako wote watakaoshikazana kwa ajili ya kazi hii. Anza nasi katika ya malango haya ya makaburi na umalize nasi kwa upendo wa jina lako Kristo, naomba hayo yote nikiamini, amen.
Amen. Kama ilivyokupendeza Mungu wetu katika kumtoa ndugu yetu David Elia Singoi, na sasa imekupendeza kumtwaa tena. Sisi tumeurudisha mwili wake katika mavumbi, mavumbi kwa mavumbi, ulitoka kwenye udongo, kwenye udongo umerudi. Tukisubiri siku ya ufufuo wa wafu kwa kurudi kwake Bwana wetu Yesu Kristo katika utukufu wake. Amen. Baba mtakatifu wa watakatifu, asante kwa ajili ya kazi hii ambayo iko mbele yetu. Baba, tunaupumzisha mwili katika mavumbi kama ulivyosema mwili na kurudi kwa mavumbi, na tunaurudisha katika mavumbi. Roho yake Mungu uliyeiweka ili awe mtu hai hapa duniani, ilikurudia toka pale alipoiacha. Tunaomba mwili huu Bwana upate kuturudisha kwa malaika wako alipate kulinda kaburi katika mapenzi yako. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Naombea na wote watakaoshikazana kwa ajili ya kazi hii, kama ulivyowasaidia wakati wanalijenga kaburi hili, naomba na sasa wasaidie wakati tunalifunika tena kaburi hili. Kisha Baba umalize pamoja nasi kwa wema wa utukufu wako, naomba nikishukuru. Amen. Tuombe sasa wapendwa, kisha wimbo mahali pake.
Nenda salama.
Yamevikwa taji dhidi ya jua, unakwenda ukiwa shujaa. Mauti yamevikwa taji dhidi ya jua, unakwenda ukiwa shujaa. Mauti yamevikwa taji dhidi ya jua, unakwenda ukiwa shujaa. Mauti yamevikwa taji dhidi ya jua, unakwenda ukiwa shujaa. Nenda salama, nenda salama, salama, salama. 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 Nenda salama, nenda salama, salama, salama.
Majonzi yamevikwa taji dhidi ya dua. Unapokwenda hatupajui, Mungu anapajua wako. Jeneza lenye mashada na mataji ndiyo usafiri wako. Kaburini ndiyo nyumbani kwako yako. Mauti yamevikwa taji dhidi ya dua. Utakapoelekeza kichwa chako na miguu yako,
kila nafsi itaonja mauti. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, Bwana ametwaa. Kila nafsi itaonja mauti. Bwana ametoa na Bwana ametwaa.
Mauti yamevikwa taji dhidi ya jua, unaenda ukiwa shujaa.
Uso wake na
Yamevikwa taji,
Mauti yamevikwa taji dhidi ya jua.
Wetu
Mwema, tufurahi tuombe fadhili zake Bwana za milele. Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen.
Mauti yamevikwa taji dhidi ya jua, unakwenda ukiwa shujaa. Mauti yamevikwa taji dhidi ya jua, unakwenda ukiwa shujaa. Mauti yamevikwa taji dhidi ya jua, unakwenda ukiwa shujaa. Mauti yamevikwa taji dhidi ya jua, unakwenda ukiwa shujaa. Nenda salama, nenda salama, salama, salama. Nenda salama, nenda salama, salama, salama. Nenda salama, nenda salama,
Majonzi yamevikwa taji dhidi ya dua. Unapokwenda hatupajui, Mungu anapajua wako. Jeneza lenye mashada na mataji ndiyo usafiri wako. Kaburini ndiyo nyumbani kwako yako. Mauti yamevikwa taji dhidi ya dua. Utakapoelekeza kichwa chako na miguu yako,
Kila nafsi itaonja mauti. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, Bwana ametwaa. Kila nafsi itaonja mauti. Bwana ametoa na Bwana ametwaa.
Mauti yamevikwa taji dhidi ya dua, unaenda ukiwa shujaa.
Yamevikwa taji,
Mauti yamevikwa taji.